Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka kufikia Disemba 31 tulikusanya milioni 440,967,750 ambazo tulikusanya, ambayo ni sawasawa na asilimia 65 ya lengo ambayo tulikadiria ni karibu milioni 600 na kitu.
Uko ukurasa ngapi?
Of course nimeenda jumla kwa sababu taarifa kama unakumbuka tulisema kwamba hatutaichanganua kwa sababu ya aina ya mfumo tunaotumia sasa hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kuangalia kwenye milioni 440 ya tulichokikusanya, maana yake hatujafikia lengo, tuko asilimia 65. Kuanzia tulipofunga msimu mpaka sasa, maana ya allocation za fedha za mfuko wa elimu ilipaswa ziende. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi, tukiwa kwenye hiki kikao, maana yake tumepokea hii sheet ambayo inaonekana ya mgawanyo wa fedha ya mfuko wa elimu. Swali langu sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokusanya hizi fedha milioni 400 na kitu, sheet tuliletewa hapa inaonekana ni milioni 214 ndizo zinazokwenda, ili hali tulizozikusanya ni milioni 440. Sijui kwa nini hizi milioni 200 something nazo zinabaki. Lakini la pili, mfuko wa elimu ni mfuko mahususi ambao tuliuweka kwenye lengo la kuchachua shughuli za wananchi walizojitolea kwa nguvu zao kule. Kwa sababu tukisema kila miradi serikali kuu ilete fedha ni jambo ambalo haliwezekani. Na sisi kama halmashauri ya wilaya Masasi tumepongezwa sana kwa mfuko huu, lakini pia tumepongezwa sana kwa jitihada zako mwenyekiti na mkurugenzi kakaangu Mtesigwa kwa kuhanikiza wananchi wajitolee nguvu kazi zao. Tunachokitarajia kile ambacho mkurugenzi amekuwa akionekana site akishinikiza wananchi wajitolee na halmashauri kuja kuwaunga mkono hususan kwenye sekta ya elimu. Binafsi nilitegemea pia nikione kwenye shiti hii, lakini imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti kutokana na allocation ya hizi fedha. Kwanza nashangaa kwa nini zimekwenda milioni 214 wakati tumekusanya milioni 440. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kuangalia hapa tumepeleka fedha kwenye hizi milioni 214 kwenye miradi 13. Miradi 13 ipo miradi ambayo ni kata moja imeenda miradi mara mbili. Katika hii miradi 13 iko miradi ya kimkakati ambayo hatuna mashaka nayo, lazima kama halmashauri tukaitekeleze, ikiwemo kama ilivyokawa kule Chikolopola, kuna kata nafikiri ilikuwa na hoja ya kiukaguzi, lazima tuitekeleze, tutake tusitake. Lakini kuna miradi hapa ambayo nayo ilikuwa ni compulsory tuitekeleze, tumeiacha. Kwa mfano, tukitoka Romani 1 tunasema ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Chikwete milioni 25. Umaliziaji wa madarasa mawili Tarajali Mapale milioni 25. Umaliziaji wa madarasa mawili Tarajali na Ngwale Tarajali. Lakini idara yako ya elimu ya msingi na nyie kamati ya fedha mlipofika Mkuteni kijiji kwangu pale kwenye kata yetu ya Mijelejele, kuna madarasa mawili ambayo yameisha zaidi ya miezi 4 nyuma, yamefungwa mpaka linta, yana kozi tatu juu. Maana ukileta sasa hizi kama unavyojua sisi kazi yetu wana Mijelejele tunafanya kazi hizo, na hata Mheshimiwa Satima hapa alisema, maana yake unatupa tu fedha tunaweka kenchi, mmeiacha. Lakini wakati huo ukija kusoma kwenye hii shiti, maana yake tumeenda kuacha miradi ambayo wananchi tayari wamefanya kazi, tunakwenda kupeleka fedha kwenye maeneo ambayo wananchi hawajaweka nguvu kazi zao. Kwa mfano, ukija kwenye Romani 11, umaliziaji wa miundombinu shule ya msingi Makanyama, haionekani miundombinu gani. Lakini pia ukienda kuipitia hii kamati ya fedha kwenye miradi ambayo inatekelezwa kwenye robo hii, unakuta kuna fedha ya mradi wa vyoo Makanyama, lakini pia unakuta kuna fedha miradi inatekeleza kule ya nyumba ya walimu. Hatukatai, ni eneo lote la halmashauri. Lakini najaribu kuona namna gani tunaenda kuisimika miradi mingi kwenye eneo moja wakati halmashauri yetu bado imetawanyika.
Hebu rudia tena.
Sema hivi, ukija kuangalia kwenye Romani 11 wanasema umaliziaji wa miundombinu shule ya msingi Makanyama milioni 11. Tunaunga mkono hoja. Milioni 10 tunaunga mkono hoja. Lakini pia ukipitia hii taarifa ya kamati ya fedha, kuna miradi miwili tofauti hapa inatekelezwa pale Makanyama. Ujenzi wa nyumba ya mwalimu, lakini pia pana umaliziaji wa vyoo. Si mbaya, lote ni eneo letu la halmashauri ya wilaya Masasi. Lakini pia ukija namba 13 kwenye mfuko wa elimu, umaliziaji wa choo shule ya msingi Mkuyuni milioni 5. Lakini hapo hapo unakuja namba 4, umaliziaji wa madarasa shule ya msingi Mbemba milioni 25. Mkuyuni iko Mbemba milioni 5, umeipeleka kujenga choo pale. Ukija namba 4 unasema umaliziaji wa madarasa shule ya msingi Mbemba milioni 25. Maana yake ni nini? Tumeipeleka miradi miwili kwenye kata moja, wakati kuna kata wananchi wake tayari na wao wametoa nguvu kazi zao, wamejenga labda madarasa na tumeacha.
Na kwenye bajeti ambayo ndo tuliikatisha ile mfuko wa elimu tukasema tukaende kujenga ghala, miradi hiyo pia ilikuwepo. Nilikuwa nataka kukushauri Mheshimiwa Mwenyekiti, milioni 440,967,750 ukisema tuigawe tu flat rate kwa kata 34, karibia kila kata itapata milioni 12,969,637.706. Hiyo ukisema tuigawe flat rate utaipata hii fedha. Tukishindwa kuigawa flat rate, tuangalie wote maeneo ambayo wananchi wetu nao wamejitolea. Kwa mfano pale Mkuteni, kijiji cha Mkuteni wananchi wake wote wanasoma kwa Mheshimiwa Nampapa zaidi ya kilomita 3 kwa maana kata ya Mkululu, wanaenda kwa Mheshimiwa Kokocha zaidi ya kilomita 3 kwa maana ya Mkulima. Kwa sababu kutoka kijiji cha Mkuteni kwenda Mijelejele iliko shule ni zaidi ya kilomita 6, hawawezi na unavuka mto mkubwa. Wananchi wale nao wamejenga madarasa matatu. Lakini ninaamini sio Mkuteni tu peke yake, kwa ajili ya kata yangu ya Mijelejele zipo kata nyingi. Ushauri, kama tutashindwa kuigawa sawa hii milioni 440 tuitoe yote huko kwenye pochi, tuangalie pia hii miradi iliyokamilika, nayo wananchi wale tuwashike mkono.
Kwa hiyo katika fedha hizo yako maombi ambayo yalipatikana ya halmashauri kutekeleza miradi ya elimu hiyo hiyo sekondari, ambayo kimsingi TAMISEMI ilitoa maagizo kwamba tunataka shule zote hizo zifunguliwe na vyanzo mkatumie vyanzo vyenu vya ndani. Wakaileta kwenye kamati ya fedha. Kwa hiyo kamati ya fedha ikachakata na ikaona kwamba hiyo ni miradi ya elimu, ikapelekwa kwenye hiyo miradi na maeneo mengine ambayo yanahusu elimu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, manake hiyo ndio fedha sasa imebaki. Sasa itakapokuwa inabakia hiyo fedha, unakaa sasa unaangalia, ndio watoto hawa wote wana shida, kwa sababu kila kata hapa hakuna kata ambayo haina shida kimisaji. Hakuna kata ambayo haina shida. Kwa hiyo utalazimika tu katika hicho hicho kidogo utakitona, utaweka hapo, utaangalia huko, utajua hawa juzi walipata hiki, wana uwezo sasa wa kusubiri hapa, hebu tupeleke hapa hiki, kutokana na umuhimu wa eneo husika. Matatizo yako mengi. Leo hapa tukianza kumgusa mzee wa Lupaso, atazungumzia swala la uwezuaji wa madarasa ambayo tuliyapangia kwenye busti milioni 40 miezi, ambayo kimsingi sasa taarifa zinazokuja mazingira sasa yamebadilika. Badala ya kupeleka kidogo kidogo zimekuja kwa ajili ya kujenga shule mpya, manake zimebomolewa kutoka kwenye yale mashule ambayo yalipata Mpeta sijui wapi wapi, tunaenda kujenga shule mpya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijaribu kulieleza hilo. Kwanza tusitoe tension ya kwamba labda kuna maeneo yamepelekwa fedha kwa upendeleo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tutambue umuhimu wa maeneo yetu. Hapa ukiangalia kwenye hii chart kuna wengine hawakuwepo kwenye tunasema kwenye bajeti ile ya 22/23 ya mfuko wa elimu. Lakini kwa udharura wake tumepeleka. Kwa mfano, ukizungumzia Makanyama leo, yaani ukizungumzia hiyo Makanyama unaisema hiyo, maanake shule ilitaka kufungwa pale, choo ile imeshabomokea na walishapeleka fedha ambazo hazikutosheleza kujenga choo. Kwa hiyo inabidi zikakamilisha ili watoto wale sasa waweze kuhamia kwenye choo ile. Lakini pia kuna kiasi kidogo cha fedha kitaenda kwenye miundombinu hiyo ya darasa, nafikiri darasa ya kwenye darasa, kama sio darasa nyumba. Kwa hiyo haya yote yameangaliwa in general.